Ndoa kama itaimarika, mapenzi lazima yaweko, na mapenzi yakiweko, lazima uwe na wivu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Palipo na penzi hapakosi wivu, maanake unataka kukilinda kile chako.
Ndio. Yes.
Sasa chui na mbuzi ati wanaenda raundi, chui wala nyama, mbuzi wala nyasi, alafu wanakuambia ati sisi ni mabeste. Mabeste gani? Wewe utaelewa vipi? Wewe utaelewa vipi? Kichwa chako mzuri kweli? Sasa mimi nimekuambia haiwezekani, huwezi kufunga chui na mbuzi ati wamekuwa ati toka utotoni tulikuwa hivi.
Ndio. Story ya bestie.
Utotoni ilikuwa hisia hazijafika bwana. Wakati huo ilikuwa ni cha baba na mama, lakini hakuna kitu yote serious inatendeka.
Ndio.
Sahihi sahihi, chui na mbuzi unafunga ati washinde pamoja, jioni uje kuwafungua?
Ndio.
Hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Kwa hivyo tuheshimu mahusiano ya wewe.
Ndoa iheshimiwe, eh?
Ndio.
Ndio maana mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, eh?
Ndio. Ehe.
Mwanamke haijaambiwa, haijaelezwa, lakini ilikuwa ni obvious.
Haijaelezwa. Haijaelezwa.
Biblia imesema mwanamume aache wazazi wake, mwanamke aache wale marafiki zake na kila kitu chake, kila kitu.
Ehe. Ehe. Kila kitu.
Yani akija akiingia pale, ameingia kwa mume, manake ni yule sehemu ya ubavu ule iliyotolewa ya.
Ndio.
Kwa hivyo ikirudi hapa, siitulie hapo.
Ndio.
Kwa hivyo mwanamke matarajio ni kwamba ataenda kumtii mume wake na atakaa pale katika institution na asiwe akisikia huko kutoka nje. Kwa hivyo marafiki wake wa zamani sio marafiki, sijui huyu ni girlfriend yangu tulikuwa naye, hapana,
Story ya bestie tumekataa.
tumeachana na hata wanawake ya? Ukishaingia ndani ya ndoa ile kuwe na mipaka. Rafiki yako yule mlikuwa mnasoma naye, mlikuwa mnazungumza naye, mnatembea usichana naye, hawezi kuingia bedroom yako.
Ndio. Ndio.
Ile bedroom ya ndoa, eh? Ile bedroom ya ndoa sasa ni no go zone.
Ndio.
It does not belong to your girlfriend. It belongs to the two of them. Kwa hivyo lazima upewe pin na wote wawili, na wewe ukiingia pia pale.
Na sasa kwa sababu umesema rafiki huyo msichana, yule rafiki yake wa kisichana hafai kabisa kuingia kule ndani.
Ndio.
Kwa bahati mbaya bwana, kwa bedroom pale, kwa bedroom.
Kwa bedroom, kwa bedroom.
Kwa bahati mbaya umetoka job, amekosea, umewapata pale ndani.
Ndio.
Unachukua uamuzi gani?
Wanafanya nini kwa bedroom?
Eh?
Ile kitanda cha ndoa, ile ndio harusi.
Aha.
Kile kitanda cha ndoa ndio harusi.
Hakufai kuwa na mambo.
Pale na kuambia ni mahali hapaingiliki unless unamuuguza, unless unamuuguza yule.
Na wewe unajua ruhusa umetoa.
Sasa unajua mtu akiwa mgonjwa, eh? Akiwa labda hata pia inakuwa vigumu sana kwa mama mkwe kuingia pale katika bedroom, maanake ile ndoa inaheshimika.
Ndio. Kweli.
Na ndoa ni nini? Ndoa ni kitanda,
When the bed shakes.
the home is safe, eh?
Jamani. Akamsemo wako nakatumia kila mahali.
Kile kitanda kinapokuwa kinatingika ni kuonesha kwamba mapatano yanaendelea, uwiano, kunaelewana kule, lakini kile kitanda kikiwa baridi, kile kitanda kikiwa kila mtu anaangalia kona yake, anaangalia pembe yake, na kuambia hiyo ndoa haina amani.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Story ya bestie tumesema hapana, watu waheshimu.
Hakuna, waeke mipaka.
Asante sana bwana Jimmy.
Mabesti wakae sitting room na waende zao, sio kila siku tena.
Na hapo iko sawa kabisa.
Hapo itakuwa ndoa imeimarika.
Watupatie jua kali kwa heri.
Kwa heri.
Safi kabisa.
Basi msikilizaji, mambo ni kama hivyo.